Tumemaliza kuwapokea wahusika wa Tume la Taifa kuhusu ukweli na maridhiano. Kulingana na katiba ya Jamhuri ya Burundi, tume hilo huwa lina ripoti kwenye baraza la mabunge na huwa linatuma ripoti pia kwenye serikali. Walikuwa sasa wamekuja kutuletea ripoti hii ya mwaka jana wa 2021, ripoti ambayo inaonyesha kwa kweli kwamba wamejitahidi na kutimiza lengo lao la kuweza kutuletea sisi kama Warundi ukweli kwa mambo yaliyopitika, mauaji yaliyopitika mwaka 72 hapa nchini Burundi. Na tumewapongeza na kuwatia moyo kwa sababu ilionekana kwamba wamejitolea kwa kuweza kufanya hii kazi ngumu na kusababisha sisi kwa leo kuweza kuhakikisha kwamba vilivyopitika mwaka huo viko hadharani, vinaonekana kweli, mauaji yaliyotendeka, waliohusika na mauaji hayo, na pia vitu mbalimbali ambavyo vinahakikisha kweli kwamba watu wameuawa na waliowaua ni wakina nani, na hiyo mauaji inaonekana kwamba iliandaliwa na kutimizwa na serikali iliyokuwa inaongoza Burundi mwaka huyo. Ndio baadhi ya vilivyoonyeshwa kwenye ripoti hii, ilikuja kuonekana kwamba mauaji hayo ni mauaji kikabila ambayo alilenga kabila la Wahutu nchini Burundi. Hiyo ni kwa kiwango cha kwanza. Kwa kiwango cha pili ilionekana ni mauaji ya kibinadamu ambayo hayakuhusu kabila moja au nyingine, ambayo yalitendeka na watu nafsi yao bila kuhusisha vyombo vya dola, vyombo vya serikali. Lakini kuhusu haya mauaji kikabila ilionekana vema na hadharani kwamba kweli serikali ndiyo imehusika kwa kutengeneza, kwa kutumia vyombo vyake, watu wake, kwa kuendesha mauaji haya. Na ndiyo maana ilipewa jina la genocide, kwa sababu baadhi ya malengo ya tume hili kuna moja linawaomba ili waweze kujulisha Warundi ni mauaji ya aina gani amepitika mwaka 72. Na ndiyo maana ilionekana kwamba kwa ukweli ni genocide kuhusu kabila la Wahutu. Tumeweza kuwapongeza na kuwatia moyo na kuwaomba ili waendelee kwa kujitahidi watimize steps zingine zinazofuata kuhusu kazi hii ya kujua ukweli na kuleta maridhiano, hasa kuimarisha maridhiano katika Warundi. Kuhusu vipindi vya kazi ambavyo vinafuata kwa kazi hii ya Tume la Ukweli nchini Burundi, kwanza kazi moja muhimu ni kazi ya serikali. Ni kazi ya serikali kutimiza lengo lake la kuhakikisha kwamba wananchi wa Burundi wanajua ukweli wa vilivyopitika mwaka 72. Na wakishajua ukweli wanajua ni kina nani wamehusika na mauaji hayo. Hilo ni lengo ambalo serikali ya Burundi inapaswa kufuata na kulifuatilia mpaka inaona linatimia. Na kwa njia hiyo misaada yote itakayohitajika ili tume hilo liweze kutumika vizuri, serikali imejiandaa kutoa mchango wake kwa njia yoyote na kuwashindikiza kwa njia zote, ili hata wakipata shida fulani njiani wasikwame, waweze kupata msaada, kuinuliwa na kuendelea na njia yao ya kufanya kazi hiyo. Na jukumu la pili pia kubwa ni kuhusu tume lenyewe kuendelea kufanya kazi hiyo na moyo mmoja na kujitolea ili waweze kufanyikiwa Na kuletea manufaa mema raia wa Burundi kuhusu hiyo njia ya kujua ukweli na maridhiano nchini Burundi. Pia kwa kumalizia tunatoa wito kwa ngazi zingine za serikali, kwa watu wengine wote wahusika, pia na raia wa Burundi kuelewa na kuelewa kazi ya tume hilo na kuweza kuwasaidia kwa njia zote, kuungana na wao ili tuweze kujua ukweli na tuweze kupata vidhibitishi vya kuonesha kilichofanyika ni hichi na aliyekifanya ni fulani, na watu baada waweze kuungana, ile iliyopita ikuwe sawa somo kwa sisi sote, tusiweze kurudia nyuma kwa janga hilo lililoangamiza nchi yetu ya Burundi. Baada ya ripoti hii, kinachoendelea kwenye ngazi ya serikali ni kushughulikia ripoti hii sawasawa kulingana na sheria ya Burundi na njia zake za serikali kwa kutumika, iwe kwenye cabinet meeting, iwe kwenye njia zingine, kwa sababu kinachopaswa kutokea ndio cha muhimu, ni kile ambacho kilicholengwa wakati tume hili limeumbwa ili liweze kuleta ukweli, kuhakikisha maridhiano, upatanishi katika Warundi na kuweza kuimarisha amani ya kudumu. Na hilo ndilo litatulenga sisi kama serikali kwa kuweza kushughulikia ripoti hii.